Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Idi Saidi Lulida, ni mkurugenzi wa tuzo na zawadi katika taasisi ya Riziki Lulida Foundation. Ninayo furaha kubwa kuwaalika Wanadodoma, Watanzania wote, kwa maana katika mashindano yetu ya kesho yatarushwa live na ZBC2 kuanzia mida ya asubuhi saa 2 mpaka mida alasiri, muda ambao utakuwa ni ukomo wa mashindano yetu. Hii ni ya awamu ya pili la mashindano yetu. Kwa hiyo na furaha kuwakaribisha Watanzania na Wanadodoma kuweza kufika. Tuna mengi ambayo yatafanyika, kuna surprise nyingi za kutosha. Na upande wangu, kwa maana idara yangu ya zawadi, tumeandaa zawadi kemkem kwa upande wa washiriki, lakini pia na wahudhuriaji. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha, na si ZBC tu, tuna vyombo vingi vya habari ambavyo vitakuwa live, Radio Nur, Al Mubajjal na TV nyingi za online tutakuwa pamoja. Kwa hiyo karibuni sana wote, wake kwa waume na familia, karibuni. Ni eneo zuri la kuja kusikiliza maajabu ya Qur'an. Lakini pia mwaka huu mashindano yetu yamebeba ujumbe mahususi kutoka Qur'an 36 58 ambayo inazungumza kwamba amani ndiyo kauli toka kwa Mola wetu mlezi. Kwa hiyo tunawasisitiza jamii yetu kushikamana na amani, kwani hata sasa hivi tunaweza kufanya mashindano haya kwa kuwa tuna amani. Na ukizingatia kundi letu hili maalum, endapo yatatokea machafuko au mambo mengine, tuna watu ambao hawaoni, hawawezi kutembea. Kwa hiyo huu ni ujumbe kutoka kwa washiriki wakiwasisitiza Watanzania wote kuiangalia amani ambayo itawawezesha na wao kuendelea kuweza kuishi, kukaa katika mazingira mazuri.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.